Yes, hii ni ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sammy Sago right here.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby, karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Pia shout out sana kwa
Coca-Cola of course, na nguvu of course, na mashavu anayotupa right now. Nathubutu kusema kwamba si kama tiki.
Wala sishikiki babu.
When I'm rolling and when I'm balling with Coca-Cola, endelea kuonja msisimuko, endelea kusimuka na Coca-Cola. Of course, ni time ya zile habari za burudani na habari pia za kuburudisha kwenye ENewz.
Yo.
Karibu sana bana. Yes, of course, usipitwe na Barakah the Prince alivyomwagia shombo msanii wa R&B Bright.
Yani zile tokomeza zero.
Hiyo inaitwa unatafuta kiki kwa pikipiki, ndio hiyo.
Lakini pia G Nako kutoka Weusi naye ameshtua watu kinoma kwa kufanya video yake akiwa ndani ya jeneza.
Oh.
Jeneza lilikodishwa, kulinunua kidogo pagumu, lakini jeneza lilikodishwa.
Oh.
Story hizo mbili kubwa kwenye habari za burudani Tanzania katika Bongo Flava tunazo kwenye ENewz. Ni time ya KKM, right?
Yes, kutoka katika mitandao, right?
Yes. Bana, kuna msiba mkubwa sana kwenye hip hop. Kuna msiba mkubwa sana kwenye hip hop dunia nzima. Ni kifo cha msanii wa kundi la Mobb Deep, namzungumzia Prodigy.
All right.
Unaona bana, Prodigy ni miongoni mwa wasanii ambao walianzisha kundi la Mobb Deep miaka ya 90 kwenye mitaa ya New York kule Brooklyn, New York, na walikuwa na style tofauti ya hip hop, walikuwa wanachana of course vitu ambavyo vina make sense, vitu ambavyo vina impact jamii yao, wakajizolea umaarufu mkubwa sana chini ya jina lao la Mobb Deep, Prodigy pamoja na Havoc. Amefariki Prodigy jana na alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa sickle cell, na ni ugonjwa ambao amekuwa akisumbuliwa nao toka akiwa mtoto.
Oh.
Umeshaelewa?
Na alikuwa amefariki na miaka mingapi unajua hilo?
Yeah. Amefariki akiwa na miaka 42. Kwa hiyo of course kifo chake pia kimegusa wasanii wakubwa wa hip hop hapa Tanzania na kina maproducer pia wa hip hop kama Majani, right?
Yeah. Yes, Majani pia naye ameandika kwamba RIP to the one of my biggest hip hop influencers.
Of course Majani amesema hivyo, lakini pia ameandika kwenye Instagram yake kwamba alichora ile dragon ya Mobb Deep kwenye mkono wake wa kulia toka mwaka 1995.
Yes, lakini pia Professor J ameandika kwamba RIP, RIP anayejiita mwana hip hop bongo ambaye hajachana nyimbo za hawa jamaa au hajachana beats za Mobb Deep atakuwa either hakuwepo kabisa au ana Christmas chache sana mjini.
Yes, kama hujachana juu ya midundo ya Mobb Deep na unafanya hip hop bongo, basi you need to do that ili kuprove at least kwamba ushawahi kufanya hivyo, right?
Yes, lakini pia AY ameandika rest in peace.
Yes, AY ameandika rest in peace, hip hop rap legend Prodigy kutoka kundi la Mobb Deep. Bana, issue nyingine ambayo ina trend na muhusu huyu mshikaji ambaye ana mapovu kwa baby daddy, kwa baby dadas wetu hapa mjini bana.
Yani
Povu la huyu mshikaji ni povu la dunia nzima.
povu la dunia nzima anasema nywele feki, ma makeup feki, ma eyelashes feki, ma nywele nywele yote ya mwili mzima feki.
Feki. Yes, feki.
So I was like, huh? Anasema kwamba yeye ana kipara, leo ameamua kuwa OG, ana kipara yake, lakini anajiona kama mbwa. Sasa hajielewi elewi. Kwa hiyo anataka asionekane kama mbwa.
Bana, hii video pia ina trend kinoma of course kwenye Instagram hapa Bongo, enjoy that.
Jameni, punguzeni ufake. Unaona mwanamke kazuri kwa picha Instagram, utasema oh, nitakufa na haka, kumbe ni Photoshop fake, kumbe ni nywele ya fake, kumbe ni eyebrows za fake, kumbe ni makeup za fake. Sasa punguzeni ufake wenu jameni, hata mimi leo nimepunguza ufake. Angalieni upara, angalia sura yangu kama ya mbwa, sijali kama ninakaa na mbwa.
Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kutuangalia kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Na sasa hivi ni time ya story ya town. Pia shout out sana kwa Coca-Cola kwa kutusisimua, kwa kutufanya sisi hatuwezi kupa yale mastori vizuri na vyema kabisa. Bwana, leo tuko na Bright kwenye tuko na Barakah the Prince, right?
Yes, tuko na Barakah the Prince kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Kama unakumbuka, saa chache zilizopita kwenye ENewz, Bright alitoa povu na kusema kwamba Barakah the Prince kusema kweli hajui kuandika mziki.
Ha.
Umeona bana, akamuita
Korasi moja tu unakuta na mioyo zaidi ya 9 hivi.
neno moja limetumika mara 9 kwenye chorus moja. Akasema pia hajui kuandika mziki, lakini pia akasema kwamba ni mbana pua. Umeona bana, na akatoa mfano wa jinsi gani Barakah the Prince ana bana pua. Tokomeza zero. Anihusu. Barakah the Prince kwenye ENewz ya EastAfricaTV amenyosha maelezo. Of course, Ni juu ya usajili wake kwenda Rockstar 4000. Je, bado kuna hela inadaiwa kutoka kwenye management yake iliyopita? Lakini pia tuhuma alizomwagiwa na Bright. Kwenye E-News tunaye Barakah da Prince.
Hiyo inaitwa unatafuta kiki kwa pikipiki, ndio hiyo. Sidhani kama ni kweli. Unajua East Africa ni TV kubwa sana bro. Unavyoongelea East Africa ni miongoni mwa TV kubwa sana hapa nchini. Inaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo kuna watu wengi unajua wanapenda umaarufu tu. Yaani kuna mtu yeye anataka kuwa maarufu tu maishani mwake, anataka awe anaongelewa tu. Kwa hiyo ndo hizi unatafuta kiki, unaongea watu, unaongea vitu ambavyo hata yani havi make sense, haviingiliani. Sasa nyie kama mlikuwa mna makubaliano, kwa nini siku mnakubaliana msingemuita EastAfricaTV na media yoyote waje kuwa mashuhuda mpaka eti unataka sasa uzungumziwe, unataka ufamous, unaenda unatafuta radio, unatafuta media, unaanza kuongea shit au unaongea vitu vibaya kuhusu mtu ambaye mna makubaliano ya kibiashara. Man, haiko sawa and sihitaji pia kuzungumzia watu kama hao kwa sababu najua ninavyoijenga brand yangu, najua naumia kiasi gani kutengeneza brand yangu and sipo ready kushusha brand ya kampuni ambayo nafanya nayo kazi. Hata leo ningekuwa nafanya kazi na hao jamaa pia, nisingetaka eti mtu aje tu aongee kuchafua brand yao, kwa sababu ikishuka brand ya Rockstar, brand yangu imeshuka, and mimi ni brand, ni icon ya wananchi na pia ni kioo kwa wananchi. So nachokiongea watu wanakizingatia sana na kukifuatilia nimezungumza nini. So sitohitaji kumzungumzia anayetaka kiki kwa pikipiki. Full stop.
Mimi nilikuwa nahitaji kuandika mimi mwenyewe kwa sababu nyimbo ilikuwa imekamilika kwa Mr. T, ngoma yote ilikuwa imekamilika kila kitu. Yeye ndo akataka kufanya collab na mimi kwa akahitaji kwamba oh, nipe beat nisikilize, niandikie lyrics alafu nije kuandika kufanya vocal. Kakaa na beat na verse na chorus yangu siku 4, lakini nimekuja kustaajabu mioyo kama 6 kwenye verse moja.
Na haya mazungumzo kuonekana kwamba Bright leo anazungumza kwenye wimbo wake umeandika mioyo mingi, na pengine anakupa nafasi na anaona wewe kwenye uandishi sio mzuri. Na ungemwambiaje huyu mtoto?
Ndio nani Bright?
Kijana ambao uliimba naye kwenye wimbo wake wa kwanza kabisa ule.
Nimeimba na underground wengi sana. Kwa hiyo nimeimba na wasanii matalented, wasanii wapya wengi. So sitokaa nikahitaji kumzungumzia mtu tena kwenye interview yangu kwa sababu my interview is big interview. Tena hii ujue ni ENewz. Kwa sababu ni ENewz, ni interview kubwa sana. Sitaki kumkikisha mtu, sitaki kumpa mtu kiki. Sitaki kumpa mtu kiki. Kila mtu afanye kazi yake, apate mashabiki kupitia kazi yake. Na Watanzania ni wana akili sana. Ukiwa na talent ukafanya kazi nzuri ni wepesi sana kukuelewa na kukupa nafasi. Hemu wanamuziki tena hususan wanamuziki wachanga wadogo zangu ambao wanataka kutoboa, acheni kutafuta kiki kwa pikipiki. Tengenezeni kazi, tengenezeni brand, jengeni heshima kwenye jamii, mpate mashabiki, muwe brand na muwe icon kwenye jamii. So mnataka tu kutafuta kiki, unaongea ongea shit, unaongea. Man, sihitaji. Mimi ni Barakah da Prince.
Swali ni moja, je, wewe unaweza ukaingia kwenye jeneza kabla haujafa, haujatoka kabla uhai wako? Yaani wewe unajielewa tu ukaingia kwenye jeneza. Bwana G Nako G Warawara amefanya hivyo kwenye ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Lucky Me, ambapo ni kama amewashangaza watu wengi sana. Unajua ile inataka moyo Sam.
It's crazy, unajua unaweza ukafanya vile mbele watu wasijiulize sana, lakini ukifanya bongo watu wanasema unajichuria, kama vile unajitengenezea bad luck kwamba unajitakia kifo na issues zingine kama hizo kwa sababu ya mambo fulani fulani ambao Waswahili sisi tunaamini. But mwisho wa siku G Nako he did his video inaitwa Lucky Me, na akaonekana alikuwa yuko ndani ya jeneza na akafanya baadhi ya mashairi akiwa ndani ya jeneza, watu wakaibuka na maswali kibao. He, huyu msanii vipi? Au anajua jambo ambalo si hatulijui. Tumezungumza naye kwenye E-News, G Nako Warawara, our city's finest, anafunguka.
Wameogopa, lakini yani kuna hofu fulani, lakini baada ya kuelewesha tumeenda sawa.
Unakiri kwamba umevuka mipaka ya tasnia yako?
Sijavuka mipaka. Nilichokuwa najaribu kukifanya ni sanaa na ndio kilichokifanyika, creativity tu.
Pengine dini yako kucheza na vitu kama hivyo haisumbui kidogo?
Hapana, hapana, hapana. Ni sanaa. Na yenye sanaa haina mipaka. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni sanaa, na kuna baadhi ya watu wamepokea vizuri, asilimia ndogo wamepokea kidogo, lakini wakielewesha wanaelewa. Yeah, watu wanaingia kwenye majeneza kwenye movie kila siku. Watu wanauliwa kwenye movies kila siku. Kwa hivyo sio kitu kigeni sana. Ni kwa sababu tu kimechelewa kuingia kwenye tasnia ya mziki hapa kwetu. Kwa hivyo yeah.
Mimi na matamanio kutaka kujua lile jeneza lilikuwa limekodishwa ama ulienda ukalinunua kabisa brother, na labda umeliweka uani, pengine utakuja kulitumia kwenye mazishi yako,
Jeneza lilikodishwa. Kulinunua kidogo pagumu, lakini jeneza lilikodishwa.
na baada ya muda ukalirudisha, sio?
Actually walikuwepo wenyewe wenye mali yao, kwa hivyo baada ya kumaliza kulitumia wakalichukua kwenda kufanyia shughuli nyingine.
Like me, like me. Oh, like me, like me, like me. Oh, like me, like me, like me. Oh, like me, like me, like me.
Wakati unashtuka ndo wakati unapopokea ujumbe, na hilo ndo lilikuwa lengo letu, kukushtua kwamba lazima ushtuke kwamba jeneza, na ujue kwamba kuna siku utaingia kwenye jeneza. So you should prepare yourself, pray kwamba ujue siku moja utaingia kwenye jeneza, tenda yaliyo mema, siku moja utaingia ndani mle. Yes.
Sawa, unatuambia nini sasa mashabiki zako?
Video imetoka, unaweza ukaisubscribe kwenye YouTube channel yangu Jinako, kwenye Instagram yangu @JinakoWarawara. Click link pale ikupeleke kwenye video. Nafikiri ni video ambayo so far inafanya vizuri kwenye rotation ya TV station na kwenye mitandao ya kijamii. Yes.
Yes, yo, of course, ni time ya Cheche, your favorite segment on TV right now, si ndio?
Yes, ni time ya Cheche na leo wasanii kudisiana, especially wasanii wa hip hop
Yes, wasanii wa hip hop kutoana DC DC kama ambavyo kitu kinaendelea sasa hivi katikati ya Wakazi na King Zizi, King Zilla, ni kutafuta kiki au ndo hip hop.
pamoja na Godzilla.
Umeona bana? So of course kuna mashabiki wa hip hop, kuna mashabiki wa Bongo Flava, kuna mashabiki wa muziki mtaani. Tumeingia na kuzungumza nao kwenye Cheche.
Yo.
Wamefunguka, hizi kiki au ndo hip hop?
Ukifuatilia sana hip hop wenyewe ni kitu kinamata sana kwa hivyo, lakini ukichukulia kwenye social media na kwa sasa hivi jinsi ilivyo, ni sio kitu kizuri ambacho cha kuweza majibishano tofauti, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika sasa hivi.
Kwa kile ninachojua mimi, mziki wa hip hop ndio sifa yake kubwa. Yaani raha ya mziki ndio zile battles na nini, au sio? Kuchanana na nini ndio mziki unakuwa mzuri. Kwa hiyo mimi yani katika hicho kitu mimi nipo sawa kabisa. Hip hop inaenda na yani ndivyo ambavyo inatakiwa kwenda. Beef hizo na nini zinakamilisha ule mziki unakuwa mzuri.
Hiyo hapo sio asili ya hip hop. Hip hop zamani haikuwa hivyo, kwa sababu hip hop ninavyojua mimi sio kama ya sasa hivi. Na hip hop inayotokea sasa hivi watu wengi wanatafuta kiki, kwa sababu kitu kilicho trend sasa hivi kila mtu anayefanya mziki anataka kiki ili ajulikane.
Na washauri kama kweli vitu wanaweza vitu kama hivyo, wanabidi waandae kabisa performance, wafanye vitu kama hivyo live, kuliko kwamba unatumia kwenye social media, sijui unamtukana, sijui unafanya nini, kwa sio vizuri. Kama wewe unaweza, mtafute Gazila, kama Gazila unaweza, mtafute mwenzako, mfanye vitu.
Bana, asante sana kwa ambao umeitazama show. Ni ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Coca-Cola, endelea kusimuka, endelea kuonja msimuko wa Coca-Cola, endelea kubola, endelea kuroll popote pale ulipo. Unapendeza kinoma, gonga picha yako uko na Coke, inakuwa ni mzuka. Hii ni ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Bwana, design kala tulikuwa tunachana hivi afu mimi nikamfunika Sam Misago hivi kwa sababu mimi tayari ni Suzy aka Suri, yani sema kitu. Ongea nakwambia.
Bana, zile picha na video ambazo unatazama kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye screen yako muda huu.
Yeah.
Kama vipi, asante sana kwa ambao umetoa ushirikiano wa kutuma picha hizo, na of course ujumbe wa leo ni unaweza ukapendeza bila kuchoma nywele zako kama.
Najua sasa hivi ndio time ya kufungulia nini aftari nini mapokochopo mengine kibao. Eh bwana, karibu sana kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anaitwa Furaha Juma, anawapa hai bibi na babu akiwa Dodoma Msanga, anawapenda sana mwa mwa. Alright, huyu bro mwingine kapendeza kinoma noma, ameweza kwa kusema hi Suzy, hi, I'm Calvin and I hope that you're fine. I'm also cold na nawapa hai machali wangu wote wa Old Moshi, pia na mama yangu aliyepo Moshi, pia kamalizia kwa kusema hello 5. Huyu hapa mwingine anaitwa ameweza kwa kusema yo bana, Shikunzi hapa from Kitunda, anawapenda sana Auntie Suzy pamoja na Uncle Sam, we love you too. Alright, huyu mwingine anaitwa Robbie, anawakilisha pande za Mvumi, uko na wanaye wa nguvu, wanaangalia Enyes pande fulani hivi za Tegeta. Hello 5. Kumbuka kwamba wewe pia unaweza ukaonekana kwenye TV. Hakikisha kwamba unatuma picha zako na video kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kideo chako. I love you so much guys. Mwah, mwah.
eNewz.